Jambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Hika. Ndani ya Sports Power ya Matiya TV tunakuarifu kuwa tayari mshambuliaji wa Juventus Paul Dybala inasemekana kuwa anakuwa mchezaji wa tatu kuweza kugundulika na virusi vya corona ndani ya timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Italia, yani Serie A. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 26 amegundulika na corona yeye pamoja na mpenzi wake Oriana baada ya kupimwa na kuweza kudhibitika kuwa tayari wote wapenzi hao wameshaweza kuathirika na virusi vya corona. Timu ya Juventus ya Italia imethibitisha kwamba nyota huyo alitengwa tangu Machi 11 ambapo alikuwa hajaonyesha dalili zozote za ugonjwa mpaka pale kipimo kilipoweza kuthibitisha kuwa tayari ameathirika, kwani awali aligoma na kukanusha taarifa zilizokuwa zinaelezea kuwa ameshaweza kupata maambukizi ya virusi vya corona. Wachezaji wengine ndani ya Juventus ambao wana corona ni pamoja na Blaise Matuidi na Daniel Rugani. Mchezaji wa kwanza ndani ya Serie A kuweza kugundulika na corona alikuwa ni Rugani, ambaye amekuwa akiwapa moyo wachezaji wengine kuweza kurejea kwenye morali na nguvu ya kuamini kwamba wanaweza kupona na kuweza kurejea katika hali yao ya kawaida. Sasa ugonjwa wa corona umeshaweza kuwa ni tishio, ambapo kwa upande wa michezo ligi zote zimeshaweza kusimamishwa na zitaweza kurejea kuanzia Aprili 30 iwapo hali itakuwa imeimarika zaidi. Na pia mwanamchezo mwenzetu kupitia Sports Power tunakuarifu kuwa tayari rais wa zamani wa timu ya Real Madrid ya Hispania Lorenzo Sanz amefariki dunia kwa virusi vya corona. Sanz mwenye umri wa miaka 76 alikuwa rais wa Madrid kwa miaka mitano tangu mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Alifariki jana wakati akipatiwa matibabu ya virusi vya corona akiwa madarakani. 1998 alifanikisha timu yake ya Madrid kucheza fainali ya kwanza michuano ya Ulaya baada ya miaka 32. Enzi za uongozi wake akiwa ndani ya Bernabeu, timu ya Real Madrid ilishinda kombe la ligi ya mabingwa Ulaya mara mbili mfululizo. Mtazamaji wa Matiya TV, ndivyo jinsi inavyoweza kuwa ambavyo virusi vya corona vimeshaweza kuambukiza watu wengi na kupelekea masuala mazima ya kimichezo na ligi mbalimbali ulimwenguni kuweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Hivyo tuweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona ambayo tunaona kwamba tayari watu wengi wameshaweza kuathirika na vifo bado vinaendelea kutokea. Mimi ni John Heka wa Sports Power kutoka Matiya TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.